Wazazi wenzangu, niwaombe wala msihangaike na shule za kulipa hela nyingi sana. Sasa hivi hata shule zetu zinaenda kwa bora na zenye uwezo wa kufaulisha ipasavyo. Hii yote ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana shule ya sekondari Itezi imebamiza pale, sasa tutajagi 0 na 4. Imebamiza vizuri. Mwalimu, hongera sana. Tunao mpango kama WDC ambao tutautawanya kwenye chama chetu. Tumeanza kama introduction kwamba majengo yetu yote ya shule kwa sasa bora tugharamie, tuanzishe msingi wa chini, ya juu yatapanda tu, ni rahisi sana kuliko tunavyotawanyisha sasa. Angalia shule sasa, tutawapeleka wapi hawa watoto? Kwa sababu kila siku ukifanya takwimu, afisa elimu yupo pale, ya ongezeko la watoto wanaoingia darasa la kwanza na wanaotakiwa kuingia sekondari, kila mwaka inaongezeka sana zile takwimu. Tutakwenda wapi nao hao watu? Lazima tusaidiane, na kama chama naombeni mchukue hili lisiwe tu la Itezi, lifaidisha hata kata zingine. Maeneo hayatanuki, lakini kwenda juu hatuzuiliwi. Basi wananchi mjiandae na hilo, na WDC yenu inajipanga nalo.
Nipende kuchukua fursa hii kumpongeza sana mwalimu wetu wa shule ya sekondari ya Itezi na walimu wote kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na mimi ni mnufaika pale shuleni kwa sababu nilikuwa na binti yangu pale amefaulu, kapiga division 1 ya 16.16. Mimi mlipokuwa mnazungumza hapa moja kwa moja mlikuwa mnanigusa. Kwa hiyo nipongeze sana viongozi wa serikali kata ya Itezi, lakini pia viongozi wa chama kwa kusimamia vyema kabisa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba yale ambayo mmeyapanga basi yanatekelezeka.
Haya ni maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi, chaguzi za serikali ya mitaa ambazo zinakwenda kuanza utaratibu wake miezi michache baadaye. Tunataka watu wajitokeze kwenye mitaa yao kuomba nafasi mbalimbali, iwe wenyekiti wa mtaa, ujumbe wa serikali za mtaa.
Kwenye kata zote, kwenye mitaa yote, kwenda kueleza mafanikio yaliyofanywa. Baada ya kueleza mafanikio, mruhusu nafasi ya wananchi kuwauliza maswali, ya wananchi kutoa kero, na mnatakiwa kero hizo zijibiwe papo kwa papo. CCM oye! Huo ndio mwendo mpya. Chama chenye dola kikiwa madarakani muda wote, sisi tuko kwenye kampeni, na kampeni yetu ni kushughulikia matatizo ya watu. Mmenielewa? Nitafuatilia na nitazunguka, nataka kuona ili yale matatizo wananchi walionayo wayaseme na serikali yashughulikie. Haimaanishi kwamba CCM kushika dola hatuna mapungufu, la hasha, tunayo. Sisi ni binadamu, na ndio maana chama chetu kinao uwezo wa kujikosoa, kujirekebisha na kubadilika kutokana na wakati. Naomba niwakumbushe hayo. Unajua sisi wenezi tuna maneno mengi, lakini kwa leo hii inatosha. Nimewakumbusha
Wangu, niwapongeza sana wadau wa maendeleo. Mheshimiwa diwani pale amesema, kwanza tunaye ndugu yetu Mdoe ametutengenezea barabara hapa ya zaidi ya kilomita 1. Nampongeza sana na natambua sana kazi yake, tunakushukuru sana. Lakini tunaye ndugu yetu anaitwa Mwakibete. Huyu naye amekuwa mdau mkubwa wa maendeleo na viongozi hapo wamesema. Mimi kama mwenezi wa CCM mkoa wa Mbeya natambua, napongeza na Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini katika hili la Mwakibete, Mheshimiwa diwani ameleta ombi pale. Sasa serikali hii ni ya CCM na mimi sasa kwa mujibu wa katiba hii na kwa mamlaka aliyopewa, mimi sasa ndio msimamizi wa ilani ya uchaguzi ya CCM ndani ya mkoa huu. Padogo hapo. Dr. Samia oye! Naomba nirudie tena, wana CCM hamjanisikia.